Jina lake la utani huwa anajulikana kama Lolo, lakini jina lake halisi ni Karisma Kapoor, mzaliwa wa Juni 25 mwaka 1974. Ajay Devgan alitegemewa angemuoa bibie huyu, lakini akashangaza umma baada ya kumkimbilia Kajol. Baada ya hapo watu walitegemea ndoa yake kutokea kati ya yeye na Abhishek Bachchan. Ndoa yake na bwana Abhishek Bachchan ingewezekana kabisa, lakini inasemekana kuwa mama yake mzazi Karisma Kapoor, yani Babita Kapoor, ndio alisababisha ndoa ya binti yake na Junior B isitokee kabisa. Sasa jambo hilo lilitokea vipi na ni kwa nini mama yake Karisma Kapoor ndo anaonekana ni sababu ya mtoto wake kutoolewa na Abhishek Bachchan? Hii ni stori yake. Ili kuelewa mkasa huu, inabidi tuanzie kwenye mahusiano ya mama yake Karisma Kapoor, yaani Babita Kapoor. Babita aliolewa na Randhir Kapoor wakiwa wote ni waigizaji wa Bollywood. Tatizo lilokuwepo ni bwana Randhir alikuwa ni kama Abhishek Bachchan kwa kila namna, yaani mtoto ambaye hana utajiri binafsi bali ni mwana wa baba maarufu ndani ya Bollywood. Randhir kama Abhishek Bachchan mara chache sana alitaja gharama za kufanya naye kazi na alikubali chochote kilichotolewa kwake, ambacho kwa wakati mwingi kilikuwa kidogo sana. Kuna kazi alilipwa pesa ndogo mno kuliko wenzake, lakini alikubali hivyo hivyo. Kwa kuwa mdogo wake Randhir Kapoor, bwana Rishi Kapoor, alikuwa tayari sokoni, hakuna producer wa filamu aliyekuwa tayari kumlipa Randhir kiasi alichostahili. Waliona ni bora kufanya kazi na Rishi Kapoor ambaye alilipwa vizuri zaidi. Baada ya kupata watoto wawili, yani Karisma Kapoor na Kareena Kapoor, Babita aligundua kuwa mumewe bado alikuwa anaishi kwa fedha na matumizi ya mshahara kutoka kwa baba yake, yani Raj Kapoor, wakati ndugu yake, yani bwana Rishi Kapoor, alikuwa na nyumba yake mwenyewe na alikuwa akitengeneza pesa zake mwenyewe na pia akitaja gharama za kufanya naye kazi. Hili lilisababisha kutengana kwa Babita Kapoor na Randhir Kapoor. Sasa kutengana huku kunahusika vipi na swala la ndoa ya Karisma Kapoor na Abhishek Bachchan? Mwaka 2003 wakati Karisma na Abhishek wanataka kuoana, Babita hakutaka binti yake kukabiliana na fedhea ile ile ambayo aliipitia yeye, kwani alijua umashuhuri wa Karisma Kapoor ungekwisha mara tu atakapofunga ndoa. Kwa hiyo katika kuepusha hilo, Babita aliomba familia ya Bachchan kuhamishia mali kwa Abhishek Bachchan. Yaani alitaka akiba iweke kwenye fixed deposit kwa jina la Karisma Kapoor yenye thamani ya rupia za India milioni 5 au mali sawa na pesa hiyo, ili mwanaye aweze kuwa salama kiuchumi. Fununu zinasema kuwa Amitabh Bachchan alikuwa tayari kusonga mbele na hilo swala, lakini mkewe yani Jaya Bachchan na Junior B yani Abhishek Bachchan walijisikia fedhea kubwa na wakapata hasira. Katika kuchochea moto, baadhi ya watu wenye fitina walianza kusambaza uvumi kuhusu historia ya kimapenzi za Karisma Kapoor na waigizaji kama Govinda na mwigizaji wa Kipunjabu Chandrachur Singh. Hatimaye Abhishek Bachchan na Karisma Kapoor wakavunja uchumba. Karisma alifunga ndoa na mfanyabiashara wa Delhi Sanjay Kapoor mwaka 2003. Muungano huo uliandaliwa na mama yake Karisma Kapoor, yani Babita Shivdasan. Ingawa baba yake, yani Randhir Kapoor, hakuwa na furaha na suala hilo. Harusi ya Karisma Kapoor na Sanjay Kapoor ilipata umaarufu mkubwa, kwani ilikuwa ni moja ya matukio ya kifahari ya mwaka huo na ilifanyika katika nyumba ya mababu wa Karisma, yani kwenye bangalo la Krishna Raj lililopo huko Mumbai. Ingawa kila mtu alikiri kuwa ndoa yao ilivunjika kwa mwisho mzuri, lakini kwa Karisma Kapoor ambaye alikuwa amekabiliana na matatizo mengi katika maisha yake binafsi, ukweli ulikuwa mbali na hilo.
Sasa ni kwa nini Karisma Kapoor hakuwa na furaha kabisa? Iko hivi. Mara tu baada ya harusi ya Karisma na Sanjay, matatizo yalianza kujitokeza katika uhusiano wao. Mnamo mwaka 2014, Karisma na Sanjay waliwasilisha maombi ya talaka kwa makubaliano ya pande zote mbili. Lakini mambo yaligeuka kuwa mabaya zaidi wakati Karisma alipodai kuwa Sanjay hakuwa tayari kumsaidia kifedha. Kuanzia wakati huo, Sanjay na Karisma walianza kutupiana lawama na kufichua mambo yao machafu hadharani. Sanjay alidai kwamba Karisma alimuoa kwa ajili ya pesa na mali tu, na kwa upande mwingine Karisma alitoa tuhuma za kushangaza dhidi ya Sanjay. Karisma alidai kuwa Sanjay alijaribu kumuuza kwa rafiki zake. Najua inashtusha sana, lakini jambo lenyewe lilikuwa hivi. Katika moja ya malalamiko yake, Karisma alisimulia tukio la kusikitisha lililotokea wakati wa fungate yake na Bwana Sanjay. Mwigizaji huyo alisema kwamba Sanjay alijaribu kumuuza na hata kumlazimisha alale na marafiki zake. Karisma alipokataa kufanya hivyo, alimpiga sana bila ya huruma na kisha kutaja bei yake kwa moja wa marafiki zake. Karisma alifichua kuwa alikuwa mwanga wa unyanyasaji wa nyumbani, kwani kuna wakati Sanjay alimwambia mama yake ampige kofi mwigizaji huyo. Akisimulia tukio hilo, Karisma alisema kwamba wakati wa ujauzito wake, pale aliposhindwa kuingia kwenye gauni ambalo mama mkwe wake alimnunulia, Bwana Sanjay alimwambia mama yake ampige kofi. Baada ya drama nyingi, Karisma na Sanjay waliamua kumaliza suala hilo kwa amani na wenzi hao walipatiwa talaka mwaka 2016. Baada ya talaka, Karisma alipokea kiasi kikubwa cha fedha kama malipo ya fidia. Na hivyo ndivyo ilivyotokea na namna ndoa ya Karisma na Abhishek ambavyo ilishindikana na Karisma kuishia kwenye ndoa yenye maumivu makubwa. Na hadi leo mashabiki wengi wanamlalamikia Babita, yani mama yake Karisma, kuwa chanzo cha Karisma kutoolewa na mtu ambaye alipendana naye sana, Bwana Abhishek Bachchan. Endelea kutazama videos kutoka hapa, kwani utaendelea kuwaelewa vizuri waigizaji kutoka duniani kote. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii na pia weka comment katika video hii, na kama umeipenda like pia. Tukutane video ijayo.